ALIYAH ametoka kwenye sehemu kubwa platform kama Wasafi na kwenda kufanya kazi kwenye Mr. Right. Why? Watu wanajiuliza sana. Mimi mwenyewe jana nikasema ningekutana na ALIYAH hata kamuuliza akashare idea na mimi.
Well, unavyozungumza unaizungumza kama nimeondoka Wasafi. I once did an interview na Sky and niliweka wazi mimi sijaondoka Wasafi, mimi bado ni mfanyakazi wa Wasafi na ni mtangazaji wa Wasafi Media, ila tu the Mr. Right Show nina host kama sehemu yangu ya pembeni ya kuingiza like my part-time job. Yes, kwa sababu we have to celebrate the talent that we have and hatutakiwi kukalia talents zetu, hatutakiwi kujiminya tu just like that, just toka nje, onesha talent yako, usiogope. And for me, I am excited and I feel so blessed katika nafasi ambayo nipo hapa sasa hivi. So sijaondoka Wasafi, bado niko Wasafi.
Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi siku ya leo, leo ALIYAH amefunguka kwamba bado yuko Wasafi na anafanya kazi nyingine ambayo inampatia. ALIYAH, tuende, umekuwa mama. Moja ya kitu ambacho mimi nashukuru sana kuweza kukutana na wewe tena leo nizungumzie hongera sana kwa kuwa mama.
Wait, umesema nimekuwa mama?
Umekuwa mama, yani nazungumza umekuwa kwenye upande wa watu kukuangalia pia.
Oh,
Kwenye ngazi ya utangazaji umekuwa mama, yani umekuwa mkubwa kwenye upande wa kuangaliwa sana. Lakini watu wanaweza wakajiuliza changamoto ngapi ambazo ALIYAH alikutana nazo mpaka leo hii tunaweza kusema ALIYAH amekuwa mama, amekuwa mkubwa sasa hivi kwenye kazi ya utangazaji.
Nikianza kuzungumzia changamoto watoto zimaliza hapa. Changamoto ni nyingi sana ambazo tunapitia and siwavunji moyo, lakini tu niwaambie changamoto huwaga haziishi wala hazina mwisho. Just chukulia changamoto na challenge kama sehemu ya kukuinua na sio kukudidimiza. So changamoto ni nyingi sana, siwezi kumaliza kuzitaja, lakini as you know, bado tupo tunapambana and we are grateful. That's all I can say, na bado tunapambana. So yeah.
Moja ya kitu ambacho jana nilisikiliza kwenye interview pale Clouds, ulisema kwamba mimi sasa hivi mahusiano sihitaji kabisa.
Wewe hizo stories sitaki.
Watu wakawa wanajiuliza maswali, ALIYAH kwa jinsi alivyo, why hataki kuwa na mahusiano kabisa?
Yeah, sio lazima kuwa na mahusiano jamani.
Leo siku ya The Orange event kubwa kabisa, concert kubwa, lakini ALIYAH leo ndo atakuwa the special pale kwenye performance nzima ya kuweza kuliweka tukio hili kuwa zuri kabisa ni yeye. Mambo vipi ALIYAH?
Poa poa.
Umependeza sana.
Thank you.
Nani leo amekudesign mamangu?
The one and only Specials as always. Yes. Yeah.
Sawa, kwetu imekuwa ni siku special sana leo, ni siku ya kina mama duniani, lakini tukiachana na hayo pia kuna watu wanaenda kupewa zawadi kwenye usiku wa leo hii. Tuzungumzie kwanza usiku huu ambao kwa kina mama tunaweza kusema tumewaheshimisha duniani.
Yes. Well, actually it's our day, na kabla tujaendelea nipende kuchukua nafasi hii kuwatakia Watanzania, wanawake wa Tanzania wote and East Africa generally, happy International Women's Day. It's our day, ni siku yetu. And ni usiku special sana. Shout out to the Orange Concert Dadahood kwa kuweza kutukutanisha wanawake wote hapa, na tupo hapa kwa ajili ya kucelebrate na kuacknowledge mchango wa wanawake katika sekta mbalimbali. Kwenye upande wa muziki au entertainment au sanaa, of course tuna wasanii wakali leo ambao watakuwa wana leta entertainment na burudani usiku wa leo. Of course, I'm talking about Maua Sama, Frida Amani, Jovial kutoka Nairobi, Kenya. Yes, so ni siku yetu. All I can say pia, I am super excited and I cannot wait kuingia ndani na kuhost usiku mkubwa kama huu, lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa nominees wote, lakini pia pongezi in advance kwa winners ambao watashinda tuzo leo. And ni moja kati ya njia za kutambua na ku acknowledge nafasi ya mwanamke katika jamii, you know? So yeah.
Okay, mimi ni mmoja wa shabiki yako mkubwa sana kwenye utangazaji wako toka ukiwa Wasafi na sasa hivi upo kwenye kipindi bora kabisa. Watu wanaenda kujitafutia wapenzi wapya kabisa pale kwenye Mr. Right. Imekuwa ni nafasi nzuri sana leo kukutana na wewe nikikuuliza maswali yangu machache. Umeweza kuvuka kwenye namna moja kwenda sehemu nyingine. Watu wengi walikuwa wanajiuliza.
Ni kuto kujifunga.
Unajua wengi tumezoea kwamba kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari basi ndo hicho tu, lakini ukijaribu vitu vingine you realize kwamba umejifunga kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo sijifungi. Siri yangu ya kwanza niko tayari kujifunza vitu vipya, kujua. Siri yangu ya pili ni Mwenyezi Mungu, na ndo nadhani ndo ya kwanza. Ibada, kuamini sana kwamba anifungulie njia, anisaidie niweze kutumia uwezo wangu kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna watu ambao wanaumbwa na uwezo lakini unaishia nyumbani. So mi naomba Mungu niweze kuutumia. Na cha tatu ni hard work, kujihumble kila siku, yani kujishusha, kuwa tayari kujifunza even though unahisi unajua ama kuna kitu kingine ambacho unafanya kwa ubest tayari. Kwa hiyo mi nadhani ni hivyo tu vitu vitatu.
Okay, sawa. Ukiwa kama mtoto wa kike, The Orange Concept ni tuzo ambazo zimeconsist kama ni miaka 3 na mimi ni msimu wake wa tatu kama sikosei kwangu mimi nahisi hivyo. Unaziona wapi hizi tuzo?
Naziona mbali kwa sababu kama mara hii umeshaona tayari zinaenda Afrika Mashariki. Of course tuna host kutoka nje ya Tanzania, lakini pia tuna wasanii kutoka nje ya Tanzania ambao wanakuja kuperform. So I see it far, naiona ikienda Afrika Mashariki, branding nzuri, jina zuri, concept nzuri, idea ya kusaidia wasichana kutokana na hii idea ya kusaidia watu kutokana na hizi tuzo inazifanya ziwe kati ya tuzo bora na special ambazo zipo nchini Tanzania. So I see kwamba Orange Awards zitaenda East Africa na zitakuwa kubwa Afrika nzima.
Okay.
Yeah.
Well, leo ni siku ya wanawake ambapo tuzo hizo zimeamua kufanyika. Wewe kama mwanamke una kipi cha kuzungumza most especially katika siku kama hii ya wanawake duniani?
Kwa mwanamke ambaye ananisikiliza ama unanitazama, nachotaka kuambia ni kwamba siri ni tatu kama ambavyo nimesema mwanzoni. Siri ya kwanza ni sala. So kama unaamini Mungu, just pray. Pray, sali ukiwa unateseka, sali ukiwa unafanya kitu ambacho unahisi umefanya kitu kibaya, sali ukiwa umeshinda, sali ukiwa umefeli. Never stop praying. Sali umetoka sijui au tunahisi kwamba leo naweza nikawa nimemkosea Mungu, sali. Just never stop praying. Hiyo ndo siri ambayo mimi naamini ya kwanza. Ya pili, hard work, kwa sababu tayari tuko kwenye jamii ambayo mwanamke anakuwa kidogo excluded, inabidi ujiingize mwenyewe. Kwa hiyo inatubidi tufanye kazi mara mbili zaidi ili kuonekana, na sometimes kila unavyofanya kazi inabidi uirudie tena uirudie tena ili uoneshe watu kwamba I'm still here and I'm still able to. Kwa cha kwanza ni Mungu, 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 usiache sala, usiache dua. Mimi kwangu ndio kitu ambacho nafanya na namshukuru Mungu kuniweka kwenye njia hiyo. Cha pili ni kufanya kazi kwa bidii, usiache, usikate tamaa, yani just keep doing it. Cha tatu ni kuna big shout outs kwa Madam Rita aliwahi kuniambia, "Mina, stick to your ish." Sawa, akimaanisha alisema sio neno hilo, lakini nimeifix hivyo, akimaanisha kwamba ni it doesn't matter nani anaamini kwa ndoto yako, nani haamini, nani anaona, nani haoni, wewe endelea na hiyo, keep that focus, just stick to that stuff.
Esha akimaanisha? Okay.
Yani isitokee muda ukaacha kuamini kwenye kile ambacho unakiamini. Kwao malkia wa nguvu, msichana leo, Women's Day, Mungu, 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 goals usiache, hard work kwenye kile ambacho unakiamini, na cha tatu stick to your ish, yani don't let nobody tell you different. Yani kama wewe unaamini unaweza, ndo hiyo, so force mpaka iwe.
Is it hard sometimes to be Mina?
It's very hard to be Mina.
Okay.
But it's also beautiful to be Mina. Mi ni mtu ambaye nahisi kama na personality mbili. Nikitoka kwenye microphone, nikitoka kwenye TV, nikitoka kwenye radio najihisi kama mtu tofauti. I feel like I'm boring in real life and I don't have a life. Lakini the moment the microphone is on, TV iko hapo, watu wako, kuna audience, by nature I feel Mina anakuja, alafu mimi mwenyewe.